Wengi tunajua mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na hawa ni wasanii ambao wako kwenye lebo moja, ambaye bosi Diamond Platnumz, lakini Zuchu yupo ndani ama yupo chini ya lebo hiyo ya Wasafi. Lakini moja kati ya picha ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ni hii ambayo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wako huko South Africa, yani kusini ya Afrika. Na hii ni picha ambayo kaipost Diamond Platnumz bosi mwenyewe kwenye peji yake ya TikTok, na kama unavyotambua wako kwenye mahusiano kwa muda kidogo, lakini pia hapa katikati tulisikia kwamba Diamond Platnumz kaposti kwamba yuko single, lakini aligaili tena ndani ya muda mfupi. Kilichomfanya kugaili, watu wakajaribu kwenda mbali zaidi, ni kwamba baada ya hizo picha zilizopostiwa kwenye TikTok, watu wenye macho wanaweza kutazama mbali wakagundua ama wakaona kwa mbali sana kwamba Zuchu ana ujauzito. Na watu walidondoka sana kwenye comment section, walicomment vitu tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti kuhusiana na pregnancy ya Zuchu. Mmoja hapo aliandika akasema, "Wow, I've seen the stomach, she is pregnant, congratulations Zuchu." Mwingine akaja akareply pale kwa chini akaandika "Serious", then akaweka emoji kama unavyoiona ya kushangaa. Ni kwamba bado watu wanashindwa kuamini kwamba yuko pregnant. Lakini mwingine akaja akasema, "If she is pregnant, her time with Diamond is about to end." Kama unavyojua watu wengi wanaamini kwamba Diamond Platnumz akikupatia mimba akapata mtoto, basi baada ya muda mfupi tu mnakuwa mnaachana, hiyo inaitwa kwa heri au niondolee. Lakini kuna huyu mwingine tena akaandika "Zuchu is pregnant", then kama alikuwa anatoa taarifa. Baadaye ndipo watu wakaanza sasa kudondoka na reply. Mwingine akaandika "Umbea hauhitaji kupumzika." Kama unavyoelewa Tanzania kwenye mambo kama hayo ndio yanaopendwa kuliko vitu vya msingi. Basi mtazamaji wa Master TZ, nawe pia unaweza ukaacha komenti yako hapo chini kwamba vipi, unaonaje kuhusiana na hiyo hali ya ujauzito wa msanii Zuchu kutoka hapo Wasafi. Lakini zaidi, kama ulikuwa bado hujasubscribe kupitia akaunti hii ya Master TZ, basi unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, ndipo utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.